Mpenzi mtazamaji wa Green TV, leo kama ilivyo ada, Green TV ilikuwa katika kata ya Majohe ndani ya uwanja wa Mji Kumbi. Ni takribani mwezi mzima Green TV ikikuletea kampeni za uchaguzi katika jimbo la Ukonga, ambapo vyama vya siasa vilikuwa vikinadi sera, mipango na mikakati mbalimbali namna ambavyo vitakwenda kuwatumikia wananchi wa jimbo la Ukonga. Chama cha Mapinduzi leo kikiwa sasa zimesalia siku mbili wananchi wa jimbo la Ukonga waende kutoa maamuzi nani atakwenda kuwaongoza katika jimbo hili. Chama cha Mapinduzi kimezidi kushika kasi ya kuonyesha kwamba kipo tayari sasa kuliongoza jimbo hili la Ukonga, ambapo mamia kwa maelfu ya wananchi katika jimbo hili wamezidi kukiamini chama hiki, wakimiminika katika viwanja na katika kampeni mbalimbali. Leo Chama cha Mapinduzi kimefanya kampeni yake huku viongozi mbalimbali wa chama na serikali wakimnadi mgombea wa chama hicho ndugu Mwita Waitara, ambaye naye kwa upande wake amezidi kuonyesha uwezo wa kudadavua sera pamoja na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini si hivyo tu, bali pia Mwita Waitara amezidi kuonyesha uwezo wake wa namna ambavyo atakwenda kuongoza katika jimbo hili kwa kutoa hoja zenye mshiko na hoja za msingi na zenye tija kwa maendeleo ya wananchi wa Ukonga. Miongoni mwa viongozi waliohudhuria katika siku hii ya leo ni pamoja na Boniface Mwita, huyu ni mbunge wa jimbo la Bunda, Livingstone Lusinde, mbunge wa jimbo la Mtera, Suleiman Jafo, huyu ni mbunge wa jimbo la Kisarawe ambaye vile vile ni waziri katika ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Lakini vile vile alikuwepo mhandisi Atashasta Nditiye, naibu waziri ujenzi, mawasiliano na uchukuzi. Alieleza kwanza namna serikali ilivyojipanga katika kipindi cha miaka miwili iliyopita ikilipa madeni ambayo yalikuwepo kupisha miradi ya maendeleo iliyokuwa ikifunguliwa na serikali. Alielezea mradi mkubwa wa ujenzi wa reli ya umeme almaarufu kama standard gauge inayojengwa kutoka jijini Dar es Salaam kuelekea katika mikoa ya bara. Alieleza kuwa serikali imelipa fidia kwa wananchi ambapo mradi huu utakwenda kupita. Lakini mhandisi Nditiye akawahakikishia wananchi wa jimbo la Ukonga kwamba serikali na hasa wizara anayoiongoza imejipanga kwenda kuleta mtandao katika maeneo ambayo hayana mitandao. Akawasihi na kuwaomba wananchi katika jimbo la Ukonga wasifanye makosa kwa kuwa umempata kiongozi sahihi katika wakati sahihi ndani ya chama sahihi. Naye Selemani Jafo, mbunge wa jimbo la Kisarawe na waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, aliwaeleza wananchi katika jimbo la Ukonga kwamba serikali ya awamu ya tano ni serikali ya vitendo. Akidhihirisha hayo, aliwaeleza kwamba serikali ilipoingia madarakani ilikuta vituo vya afya vikiwa vichache, na katika kipindi cha miezi 12 takribani vituo 307 vya afya vitajengwa na serikali ya awamu ya tano. Akasema kwamba pamoja na hayo, ofisi yake imejipanga kindakindaki kuhakikisha kwamba changamoto zote zinazowakabili wananchi katika jimbo la Ukonga zinakwenda kutatuliwa. Hayo yatakwenda kufanyika tu pale tu ambapo wananchi wa jimbo la Ukonga watakapokwenda kumleta mgombea anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Vilevile alieleza kwamba katika kipindi hiki cha bajeti ya mwaka wa fedha 2018-2019 zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 500 zimetengwa katika ujenzi wa hospitali ya Kivule. Mgeni rasmi ambaye ni Livingstone Lusinde, ambaye vile vile ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, akisimama kumnadi mgombea wa Chama cha Mapinduzi, alieleza kwa ufupi namna ambavyo Mwita Waitara ni mpambanaji shupavu na mwenye msimamo imara asiyoyumbishwa atakapokwenda kukabiliana na changamoto za wananchi wa jimbo la Ukonga, huku akishirikiana na Chama cha Mapinduzi pamoja na serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi chini ya Rais John Pombe Magufuli, akiamini kwamba wananchi wa Ukonga Kama watampeleka Mwita Waitara katika jimbo la Ukonga, changamoto zilizo nyingi katika jimbo hilo zitakwenda kufanyiwa kazi. Aliwasihi wananchi wa jimbo la Ukonga kuacha ushabiki usiokuwa na hoja, bali waangalie chama chenye hoja za msingi pamoja na sera zinazoenda kufanya kazi ya kuleta maendeleo. Aliwakumbusha kwamba uchaguzi huu ni uchaguzi mdogo na si uchaguzi mkuu, bali ni kumchagua mwakilishi atakayeenda kuungana na serikali katika kuleta maendeleo ndani ya jimbo la Ukonga. Naye Mwita Waitara akijibu hoja mbalimbali ambazo zimekuwa zikisemwa kinyume na naye na wapinzani, aliwaeleza kwamba yeye ni mwanaume mwenye uwezo, msimamo, mwenye elimu na taaluma isiyotiliwa mashaka. Hivyo akawaomba wananchi wa jimbo la Ukonga wasisikilize maneno ya kishabiki, bali wamchague mtu sahihi mwenye maono, mtazamo, shauku na hamu ya kuleta maendeleo ndani ya jimbo la Ukonga. Aliwakumbusha kwamba ndani ya kipindi kichache cha miaka miwili iliyopita amejitahidi kadri ya uwezo wake pasipo ushirikiano kutoka ndani ya chama chake kuleta maendeleo katika jimbo hili, lakini akakumbusha kwamba changamoto katika jimbo la Ukonga anazifahamu, hususan katika upande wa elimu, afya, miundombinu pamoja na umeme. Akasema masuala hayo atakwenda kuyamaliza pindi tu atakapopata ridhaa ya wananchi wa jimbo la Ukonga, akienda kushirikiana na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Akawaambia kwamba zaidi ya shilingi bilioni 4 zimetengwa kwa ajili ya mikopo ya kina mama, vijana pamoja na walemavu, hivyo zinahitaji mtu sahihi wa kwenda kusimamia ili hao watu na haya makundi yaweze kupata faida ya kujiletea maendeleo. Aliwaambia kwamba kwa sasa wapinzani hawana hoja, zaidi ya wanachofanya ni kutaka kuwavuruga wananchi wa jimbo la Ukonga ili wachelewe kupata maendeleo. Akawapa mfano katika majimbo ya Mbagala pamoja na Kinondoni, majimbo ambayo mwanzoni yalikuwa ndani ya vyama vya upinzani, lakini pindi yalipoingia ndani ya Chama cha Mapinduzi, majimbo haya yamekwenda kwa kasi katika nyanja za maendeleo. Akakumbusha tarehe 16 ni siku mwafaka kwao kwenda kufanya maamuzi sahihi ya kumchagua ili akayamalizie yale yote aliyokuwa ameanza kuyatekeleza katika jimbo hili la Ukonga. Zikiwa sasa zimebaki siku mbili uchaguzi uweze kufanyika katika jimbo hili la Ukonga, dhahiri shahiri kwamba Chama cha Mapinduzi kimezidi sasa kuungwa mkono kwa kasi kubwa, huku wimbi la wapinzani ama wapenzi wa vyama vingine wakirudi kwa wingi ndani ya Chama cha Mapinduzi, tayari kabisa kuweza kumuunga mkono Mwita Waitara wa Chama cha Mapinduzi. Ni imani ya Green TV kwamba katika siku hizi chache zilizobaki tutakuletea matangazo na kukudhihirisha nini kinachojiri katika jimbo hili la Ukonga mpaka tarehe 16 itakapotimia. Kwa leo tuseme kwamba tumefikia mwisho wa matangazo haya yaliyokujia katika uwanja huu wa Mji Kumbi. Ni kuombe uendelee kutazama Green TV ili upate habari ambazo zinaletwa zinazohusu uchaguzi katika jimbo hili la Ukonga. Nimshukuru mwandaaji na msimamizi wa matangazo hayo Malik Nyumba, timu nzima ya Green TV iliyofanikisha kwa namna moja ama nyingine matangazo hayo kukufikia. Nami niliokuletea matangazo haya ni Anthony Kitereli. Kwa leo niseme asante, endelea kutazama Green TV.